Jana umeniambia jogoo wangu mwekundu haonekani. Jogoo wangu mwekundu haonekani. Hukuniambia pale kwenye varanda. Sasa huyu binadamu umeshindwa kumthamini. Jogoo jana umemtafuta. Ukwenda nyumba za jirani ukuuliza jogoo. Unashindwa kumtafuta ndugu yako. Wewe mshenzi nini?
Sasa unanifokea hapo, mimi kosa langu liko wapi? Kwa sababu kama mwanao kaondoka mwenyewe hapa nyumbani, sasa mimi unanifokea nini baba?
Sasa sikiliza. Tusibishane. Baga ni mkubwa, wewe ni mdogo wake, si ndio? Na mimi si ndo baba yenu. Sasa mimi pa kumtafuta Baga siwezi. Sasa naomba nakupa siku hizi, siku mbili. Naomba tusikwame kwa Baga nimuone. Namuomba babaga nimuone ukiwa kama kakako. Sio umenielewa vizuri? Mtafute kakako Baga. Wewe unisumbue mimi. Nakupa siku mbili mtafute Baga. Namtaka Baga. Kakako namtaka hapa. Unisumbui kabisa. Wewe ni mwanangu sawa. Wewe Baga, wewe ni mdogo, Baga mkubwa. Sasa nakupa siku mbili umtafute Baga. Umtafute Baga. Vinginevyo sikwambia kwa mimi hapa patakuwa patosha. Patakuwa patosha.
Sawa baba.
Nitakufanya vibaya.
Nimekuelewa baba.
Nitakufanya tena, narudia, nitakufanya vibaya, nitakufanya vibaya. Nyama imbwa wewe.
Nimekuelewa baba.
Pumbavu mkubwa wewe. Kenge usiokuwa na sura wewe. Mtu unakuwa na roho ya kijasiri kama hivyo.
Yaani mtu makosa afanye mwenyewe tena afu mimi ndo nakuja kulaumiwa kweli jamani. Sababu naye mbona anakuwa hivi? Wakati mwenyewe ameona kabisa mwanae siku alivyoondoka. Ah.
Ah, umenifurahisha leo.
Mimi nikufurahisha wewe mambo yako ndo unanifurahisha mimi.
Hapo ndo unanifurahisha. Sasa unaongea na kitu ambacho hakiongei.
Sasa mke wangu wewe unanibishia. Yaani wewe ndo masuala yako hata tukaa hapa tukiangalia TV kitu unakiona kabisa lakini bado unabisha.
Yaani wewe ni muongo aisee. Ah, sijapata kuona. Acha tukubaliane. Sawa, nakuelewa.
Kwa hiyo nimeshinda mimi.
Umeshinda hapo, umeibia tu hapo.
Sasa nakuibia vipi mke wangu? Wakati wewe nakwambia kitu ambacho kipo lakini wewe mke wangu kila siku ni ubishi tu. Yaani hata kama tukikaa hivi tunaangalia TV, yaani ubishani wewe ndo mbishi kuliko mimi.
Wakati mimi ndo najua vitu vingi. Afu nimekumbuka kitu. Hivi Baga kashakupigia?
Hapana. Kwani bado uwasiliane naye?
Mimi sijawahi kuwasiliana naye kwa sababu toka ondoke hapa nikimpigia simu yake haipatikani. Na yaani na mzee kila siku ananifokea. Umeongea na kakako, umeongea na kakako. Yaani inaonekana mimi kama nimemfukuza kwenye hii nyumba. Wakati mke wangu situation iliyotokea wewe umeiona yote. Kachukua hela yako na kuja nataka niongee naye kibinadamu. Kanitolea kisu. Naongea naye kaingia ndani kachukua mabegi yake kaondoka. Kwa sasa hivi mimi ndo naonekana nimemfukuza.
Mume wangu, wewe hauna makosa. Ila kumbuka yule ni mzazi na aliyekuwa hayupo ni mtoto wake. Sawa? Mtoto ni mtoto tu. Sawa? Kwa hiyo yule kuongea kama mzazi hana makosa. Kwa sababu anajua kabisa Baga anakaa na wewe hapa nyumbani. Na amekuja amemkuta hapa. Mara Baga haonekani. Awali alikuwa anakujaga hata marafiki zake hapa. Sasa hata marafiki zake hawaji. Mimi nikajua kipindi chote mnawasiliana.
Hapatikani. Na baki hapatikani. Nimemuuliza mzee, wewe ushawahi kumpigia Baga? Kanambia yeye hapatikani. Kabisa sasa tena unaletea lawama tena mimi. Wakati mwenyewe umeona umempigia hapatikani. Lakini mimi hapo ndo naonekana kama mimi ndo nimemfukuza mke wangu. Mimi nimemfukuza kule wakati kachukua begi mwenyewe na mzee yupo hapo. Kaondoka. Yaani vitu vingine vinakwaza sana yani.
Lakini hamna. Hapo cha msingi sasa hivi wewe usikae hapo kulalamika kwa baba kwa nini sijui anakusema sijui nini. Cha msingi hapa upite hata kwenye video vyao kule vya wanavutaga vutaga bangi mle.
Yaani napagawa, yani mtu mzima kwanza kumtafuta sasa hivi unamtafutia wapi sasa hivi? Hayo ndo masuala kwanza kwenda kwa monchwali, vituo vya polisi.
Sasa Monchwali tena nini? Mbona unaweza kuongea vitu vya ajabu? Kwani unakuwa na mawazo mabaya? Monchwali imetoka wapi?
Sasa mke wangu unataka kumtafutia wapi? Unajua kabisa yule tabia yake. Kama kashamuibia mtu huko. Kama kashamuibia mtu huko amemuua.
Sasa mbona unaanza kuwaza hivyo? Hebu fanya kwanza umfuatilie kwanza ujue yuko upande gani. Lakini hata kusema kama mtoto kama nini, mtu mwenyewe unamjua yule akili zake mwenyewe. Umeshasema akili zake haziko sawa. Mambo anayofanya anajua mwenyewe. Cha msingi hapa ni kuangalia jinsi gani ya kumpata. Wewe usichoke, ndo tayari ameshakuwa kwenye mikono yako. Ni kaka yako sawa, lakini ipo kwenye mikono yako. Ameondokea kwenye mikono yako. Baba ana haki ya kusema, ana haki ya kukusumbua kwa sababu ipo kwako. Baba hapa mjini yeye ni mgeni. Mimi naamini angekuwa mwenyeji hapo ungeshangaa shaanza kumfuatilia mwenyewe. Kwa kuwa yeye ni mgeni ndio maana akakwambia wewe.
Sawa mke wangu, mimi nimekuelewa, hilo nitalifanyia kazi. Yaani kuanzia kesho inabidi nianze kulifanyia kazi. Sitaki tena kuchukua muda kwa sababu lawama zote zinakuja kwangu mimi. Yaani inaonekana kama mimi ndo nimemfukuza.
Na umekuwa busy sana. Yaani jua yangu tunawasiliana naye.
Mimi sijawasiliana naye mke wangu ujue. Yaani ninapokuambia sijawasiliana naye toka aondoke sijawasiliana naye. Yaani ndipo hata uko unajua labda akasha kuonyesha hata mwanamke wake. Unajua unaenda hata kwa mwanamke wake, unajua unaweza kumpata au akakupa direction yoyote. Sijui chochote kuhusu yeye.
Dogo mjue hata shemeji yako.
Sasa si ndio hivyo anaficha ficha hata kuweka wazi. Sasa nadhani nakuaje mke wangu?
Kuja kusaidia kuosha vyombo.
Ah. Utaweza sasa? Au unataka kuchoka?
Ushamaliza?
Nini nikupe?
Naomba maji ya kunywa.
Nikajua utasema ni njaa. Unataka baridi hapo?
Njaa leo haipandi.
Ya baridi ya moto.
Nipe ya moto bwana. Daktari unajua alinikataza kunywa maji baridi.
Kidogo. Ngoja basi nikuchanganyie kidogo.
Ananiambia ya moto kidogo, ya baridi kidogo.
Ehe.
Kama hapo angekuwa
Nini kama unataka kupanda hapo lakini tulie.
kama hapo angekuwa pafupi hapa nikae.
Hapana, huwezi kupanda. Ah.
Kunyosha.
Sawa ukitaka. Maji yenyewe sasa unafanya kama unaonja.
Sema nataka ni haraka haraka. Taratibu taratibu.
Mimi nataka kuna jambo nikuulize. Unajua mi familia yako asilimia watu wengi siwajui. Lakini wewe ndo nakujua. Yaani nakujua zaidi. Lakini wewe ukiangalia mazingira ya humu ndani, unaona yako sawa kweli? Alafu pia samahani, si kwamba nakuingilia sana, lakini na pia nimeuliza sio kwa ubaya. Nimeuliza tu nataka kujua.
Kuko sawa kivipi?
Yaani humu ndani kwa macho ya nyama huwezi ona chochote, lakini kwa macho ya rohoni kuna hatari.
Unajua bado sijakuelewa, kwani unamaanisha nini? Kwani umeona nini tofauti humu ndani?
Yaani huo ndani unaona baba mkwe wako yuko sawa kweli?
Unajua nini? Sikufichi rafiki yangu. Hicho unachokiona au unachokizungumza ni kweli. Hata mimi naona kama vile wewe unavyoona.
Wewe.
Na mbaya zaidi, hii hali nimeanza kuiona tokea tu pale baba alivyokuja. Toka baba amefika hapa, nimeanza kuona vitu vya ajabu sana. Yaani kuna wakati naweza nikalala nikaota ndoto mbaya za kutisha. Ndoto sio tatizo. Ndani ya ndoto namkuta kabisa baba, namuona kabisa.
We.
Kweli. Na sio tu kumuona kwenye ndoto. Kuna wakati namkuta kabisa live. Nishawahi kumkuta sebuleni anafanya mambo ya ajabu. Lakini nakaa vitu moyoni kwa sababu sina mtu wa kumwambia. Nilijaribu kumshirikisha Ken, lakini haniamini.
Unajua yeye ni mzazi wake, huwezi ukamwambia tu kitu akakuelewa. Lakini kwa mimi binafsi ninachokushauri, yaani kuanzia sasa anza kulia na Mungu. Uwe ni mtu wa kusali masaa 24. Unapopata pumzi, hatua moja kwako iwe ni hatua ya sala, kwa sababu usipofanya hivyo unaweza ukahatarisha maisha yako ama ya mtoto. Yaani ujikabidhi kwa Mungu. Ungekuwa unaweza kufunga, ningekwambia hata ufunge tatu kavu, tusali, lakini kwa kuwa huwezi, mimi nitafunga kwa niaba yako. Nitafanya maombi ya tofauti ili Mungu akupe kibali cha kwenda salama na kurudi salama. Na wewe pia naomba usali, yaani uwe ni mtu wa ibada muda wote. Maana hapa tupo kwenye matatizo na tupo kwenye hatua ngumu sana. Tusipokuwa makini, huyu babako sio mtu mzuri. Na pia ukisali muingize na Keni, muomba Mungu, yaani kile utakachomwambia aamini, ili na yeye pia aingie kwenye maombi. Anaweza akakosa kazi, anaweza akapoteza vitu vya msingi kwa sababu ya hizi familia. Familia zetu zina changamoto kubwa. Si kila mtu anaungama mbele za Mungu. Si kila mtu anafanya ibada, si kila mtu anamwamini Mwenyezi Mungu. Mwingine anafanya sehemu ya ibada ni sehemu ya kuficha tu maovu yake, ni kama kimvuli, lakini huko nyuma ni mtu wa ajabu. Kwa hiyo nakuomba simama na Mungu. Sema na Mungu wako.
Nakushukuru rafiki yangu.
Usijali.
Angalau nipata amani.
Kuwa na amani muda wote, saa yoyote.
Nitaomba kwa ajili ya mtoto wake kwa Keni kuelewa.
Yaani si ni mwenzio yule naye.
Ndio.
Kunywa maji kidogo tena.
Mimi naenda kunywa sebuleni bwana.
Ah, ngoja mimi nimalizie na kuja huko.
Hapa kwani unanisimamisha tu.
Nakuja huko huko basi.
Haya.
Ah, sawa. Aya, ya Mungu mengi.
Hapo.
Ndio, naona ndio unajirudisha.
Umeshindaje hapa nyumbani?
Ah, salama, sijui wewe uko kazini.
Ah, huko njema tu.
Ndio.
Wanga jimwagie maji afu nitakuja basi hapa.
Ah, sasa mwanangu, samahani kidogo. Nenda ndani, kabadilishe nguo. Kula chakula. Ukishashiba, alafu njoo tuongee hapa. Na maongezi na wewe.
Wow, beautiful.
Karibu sana kiongozi, karibu sana kiongozi, kwema kabisa, karibu sana.
Asante, kwema.
Wow, mume wangu, tuchukue hili kabati zuri sana hili mume wangu.
Baba nunua ile, kanunua lini? Baba nunua ile.
Sawa mwanangu, ngoja niongee naye kwanza, wewe chagua, alafu tujue tunafanyaje, sawa?
Baba tuchukue vyote.
Furniture nzuri kaka.
Tununue koti hili na lile kule tukae nyumbani, sisi hatuna, tunakaa chini baba.
Mwanangu, sasa tutaonekana wasumbufu jamani mwanangu. Mbona hivyo? Eh?
Tununue dressing table, kabati la vyombo baba.
Niache kwanza.
Usijali kiongozi, karibu sana kiongozi. Hapa ni Amani Furniture, kuwa na amani kabisa.
Asante.
Hapa tunauza makabati, milango, sofa na bidhaa tofauti tofauti za mbao. Kwa hiyo kuwa na amani, na pia bei zetu ni rahisi sana. Una uwezo wa pia wa kulipa kidogo kidogo mpaka unapomaliza unachukua bidhaa yako, na pia una uwezo wa kulipa kwa pamoja. Kwa pamoja unaweza kulipa kupitia sim benki, yani kwenda NMB au kwenda Tigo Pesa, Airtel Money, M-Pesa, vyovyote tunapokea. Kwa hiyo kuwa na amani kabisa. Kwa hiyo chagua chochote, utalipa kwa njia yoyote unaipenda wewe. Usafiri ni juu yetu. Popote ndani ya Dar es Salaam utakapokuwa umelipia bidhaa, sisi tutakupelekea.
Dadi, tunanunua tunaondoka.
Tunachukua.
Wow.
Kila kitu ameshalipia.
Wow,